Drop. Mosquito, mosquito. Catch it. Squeeze it. Harder, kill it. Catch a gun. Cock it. Hold. Tease. Let. Tomato. Tomato. Drop. Ehe, ah. Ah, endelea, ehe. Ehe. Eh. Ah, Mamagi hapo. Eh. Hapo nani mwingine ana eh. Ah, papi nani? Papi mama.
Nairobi is with us. We have also pastor from Eldoret.
PP2 mkono juu. Wazazi mi yawa. Habari zenyu wazazi? Fanya mkono hivi kila mmoja. G, what's that?
Angalia bwana hili teacher amevaa koti ya mkia nyuma kama ya Moi. Ni hiyo Kongoi. And that is the theme of today.
Na kwa hivyo tutaanza na neno la Mungu ambao soma mstari mmoja tu ambao utatuelekeza. It is a good thing to give thanks.
Kutuandaa na akaombe baraka kwa Mwenyezi Mungu. Sugua tu mikono juu. Mama Grace, hapo ndo kwenye juu imefikia, si ndio? Inua kidogo. Haya, nitahesabu, tutapiga mara tatu. Yale ya Nyayo yalikuwa pa pa pa. Kwa hivyo majuzi umesherehekea Moi.
Juma moja huisha bila mimi kuoga wala kufua nguo. Labda nikaogelea kwa mto, nikimaliza nirukeruke ili nikauke, ama nijianike kwa jua. And so I defend Adam because you all came from Adam ribs.
Serikali imeleta mabadiliko kwa masomo, na hii mabadiliko lazima tutii, both private and public schools. Serikali imeleta program yenye inaitwa Tusome. Hii Tusome iko kwa grade 1, grade 2 and grade 3, yenye ilikuwa former class 1, class 2 and class 3. Tusome, hawa walimu wamekuwa trained. Serikali inapeana vitabu. Kuna vitabu zingine watoto wanakuja nazo nyumbani na kuna zingine zinabaki wapi? Shuleni. Let us support these children to make Tusome a success. Because mtoto mwenye amejua kusoma ataendelea, ataenda far. So Tusome program is on, let us support it as parents. We also have what is known as CBC, Competency Based Curriculum. Competency Based Curriculum has been introduced. So in primary, in the system now we have, formerly we had baby class. There's no baby class. That one is now known as play group. Then now, after play group, we used to have middle. There's no middle. There's PP1. Then after PP1, there's PP2, who used to be the top class. The other ones now who are going to grade 1. Then after that, we have grade 1, which used to be standard 1, grade 2, which used to be class 2, and grade 3, which used to be class 3. Their syllabus is completely different. Kwa sababu 844 system, Kenya Institute of Curriculum Development wamegundua 844 ilikuwa na dosari. That is why we have produced children who cannot even wash their clothes. Utapata kijana anatoa long na anawacha long hapo na anaenda. Sasa unashangaa, kama kwangu ninawaulizanga, sasa ni nani umeandika ndiye atakutolea hiyo long ipelekewe mahali inatakikana. 844 imefanya tumeproduce watoto hawataki kupika. Hii curriculum itatrain mtoto kumeja on yenye anajua vizuri. Kama hawa wenye walikuwa wanakatika hapa, that is already a talent. Kama mwingine anaweza imba, that is already a talent. Kama mwingine anaweza kimbia, that is already a talent. Not all children will be doctors. Not all children will be engineers. Some of them will be prominent farmers. Some of them will be prominent businessmen. So what you do for your child, Now we are giving you the child for 2 months. Enda ukae na mtoto wako, ujue nini mtoto wako anaweza fanya vizuri. Do not force a child to do what a child cannot do better.
Mimi nikiwa mwenye shule hii, nilianza shule hii mwaka wa 2009, ambapo baada ya clashes, unakumbuka hapa showground ndio watu walitoka mbalimbali wakaja hapa, na nikaweza kufikiria watoto hawa ambao walikuwa hawapati nafasi ya kusoma watafanya nini? Ndipo nikajitolea hii kiwanja changu, nikasema sitajenga hoteli kama majirani wangu, sitajenga manyumba ya kukondesha, mbali nitatengeneza shule ili watoto wapate nafasi ya kusoma. Na ni kweli nimejaribu, at least nione ya kwamba watoto ambao wako area hii yote at least wamekuja shuleni na wamepata elimu ambayo ni tosha. Mmeona walimu yangu hapa, wale walikuwa hapa. Walimu hawa wengi wao wamehitimu, na nimejitolea kabisa kusaidia walimu wale waweze kufunza hawa watoto vizuri. Kwa hivyo ningemhakikishia ya kwamba ukileta mtoto yako hapa, anatoka amepata ile elimu ambayo anastahili.
Haya, haya. Director, kumbe unazikwenda.
Haya, piga kia. Nimeona amekuja na mama.
Asante Mungu mahali ambapo wamefika. Tafadhali, kama umekaa chini unakosa uhondo. Sijui wewe umekuja shughuli gani. Kama umekaa chini umetuanzishia aibu ya mapema sana, kwa sababu ungekuwa